Karibu tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa video. Leo tutaichambua video ya Zuchu. Hiyo ni nyimbo mpya kabisa, Zuchu, ambayo inaitwa Antenna. Video unayoona hapo kwenye screen ni video ya Vanilla kamshirikisha Ibra. Hiyo ni video ambayo nitaichambua kipindi kijacho, lakini nitakupa tu uondo kidogo. Unavyoiona hiyo video imetumika rangi ya rainbow. Kwa wale ambao wafahamu, rainbow ni alama ambayo inatumiwa au inawatambulisha mashoga. Mashoga wote duniani wameamua kuchagua hii rangi ya rainbow ambayo wao akina Vanilla nao wameichagua kuitumia katika video yao. Tujue kwamba upinde, yani upinde wa mvua hauhusiani na ushoga, ila mashoga wanatumia rangi yake kama secret code ya kutambuana au secret code ya utambulisho. Upinde wa mvua ni agano ambalo Mungu aliweka kati yake na Nuhu baada ya gharika na haihusiani kabisa na ushoga, ila inatumika kama utambulisho kwa mashoga. Kwa hiyo rainbow ni rangi ambayo mashoga wameitumia, wameichagua kuitumia kama utambulisho kwao. Kwa hiyo hiyo ni alama ambayo ni alama ya mashoga ambayo wao wanaitumia. Sasa sijajua kina Vanilla alikuwa na maana gani kutumia kwenye video yao hii rangi ya rainbow. Hiyo mada tutaielezea kipindi kijacho, tutajua nini maana ya rainbow, tutajua nani ambaye aliamua kuichagua hii rangi ya rainbow. Tutaangalia kipindi kijacho. Leo tutaichambua nyimbo ya Zuchu. Tutaichambua nyimbo ya Zuchu. Tutaangalia rangi ngapi au rangi gani ambazo zimetumika kwenye hiyo video, na tutaangalia kila aina au kila aina ya rangi na maana zake. Tutachambua kila rangi, rangi hii na maana hii, rangi hii na maana hii, rangi hii na maana hii. Tutaangalia katika hiyo nyimbo ya Zuchu ambayo inaitwa Antenna. Karibu nikukaribishe, tunaanza sasa. Chambua hizo rangi kama unavyoziona kwenye hiyo picha. Kuna rangi nyeupe, kuna rangi nyeusi, kuna rangi nyekundu. Zipo rangi nyingi, lakini leo tutachambua kwanza hizo rangi tatu. Rangi nyeupe, rangi nyekundu na rangi nyeusi. Tutakuchambulia kila rangi na maana yake. Kila rangi hapo ina maana yake. Tunaanza na rangi nyeupe. Kama unavyoiona hapo alivyoivaa, akavaa nyeupe lakini imechanganyika kidogo na weusi. Kwamba hii rangi inamaanisha usafi, yani utakatifu, nuru. Palipo na weupe hakuna chochote kinachoweza kusitirika. Hata uchafu unaonekana kiurahisi sehemu ambayo kuna weupe. Kama umevaa nguo nyeupe kukiwa na doa ya uchafu inaonekana kiurahisi sana, tofauti na rangi nyeusi. Sehemu nyingi utaona Mungu anajitambulisha yeye kama mwenye mavazi meupe, kichwa cheupe na mwenye nywele nyeupe. Danieli 7 mstari wa 9, Ufunuo 1:14. Na kiti chake cha enzi ni cheupe, Ufunuo 20:11. Vile vile watakatifu watapewa mavazi meupe, Ufunuo 3 mstari wa 5. Mbingu pia ni nyeupe. Hapo tunaona Zuchu kavaa vazi jeupe lakini lina doa rangi ya nyeusi. Tunazungumzia weupe ambao hauna hata doa ya rangi yoyote. Kwa hiyo hapo kashavaa vazi ambalo limechafuka. Maana hiyo hapo hamna utukufu wa Mungu. Hilo vazi alovaa ni la kishetani kwa sababu limechanganyishwa na rangi nyeusi. Tutaangalia rangi nyeusi. Angalia rangi nyeusi ina maana gani. Leo utajua jinsi rangi nyeusi. Tutaangalia rangi nyeusi linawakilisha nini au lina maana gani. Na pia tujue kwamba giza na nuru huwa havikai pamoja. Kwa hiyo hapo nyeupe inamaanisha ni nuru na weusi tunasema ni giza. Tutaangalia huko rangi nyeusi inamaanisha nini. Kama alivyovaa hilo vazi jeupe lakini lina doa jeusi. Kwa hiyo hapo nuru na giza havikai pamoja. Kwa hiyo hapo kuna ushetani, hakuna utukufu wa Mungu. Rangi nyingine ni rangi nyekundu. Hii rangi inamaanisha mwanadamu, yani Adam. Adam alitoka katika udongo mwekundu, hivyo Mungu akamwita Adam. Rangi hii pia ni rangi ya uhai na maangamizi. Hivyo jambo kama hili ukiliona ujue upo umwagaji damu mbeleni au hatari fulani.
au maangamizi mbeleni. Ukisoma Ufunuo 17 utaona yule mwanamke kahaba Babeli mkuu akiwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, akiashiria kuwa ni muuaji. Ukisoma pia Ufunuo sura ya 6 utaona yule mpanda wa pili akiwa amepanda farasi mwekundu sana, ikiashiria kuwa ataleta maangamizi au mauaji au vita. Na kafara zao zinatolewa. Tunaona mfano Michael Jackson naye alikuwa na huo mtindo. Kafara zake alikuwa anatoa katika akienda kuperform, akienda kufanya show, watu wanadondoka, wengine wanazimia, wengine wanakufa. Zile ndo kafara ambazo Freemason huwa wanatumia kuzifanya. Na pia mtindo mwingine wa kutoa kafara ni wafanyakazi. Mtindo mwingine ni wafanyakazi. Kama wewe ni bosi au wewe ni kiongozi fulani au wewe msanii fulani. Kwa hiyo kafara nyingine unaweza kutoa kafara ya wafanyakazi. Yanaweza kutokea wafanyakazi kapata ajali au mfanyakazi kafa au mfanyakazi kafanyeje, hiyo ndo nayo pia ni kafara. Ndio inawakilisha rangi nyekundu. Kwa hiyo hii video ya Zuchu ina maana kubwa sana, watu wasichukulie juu juu tu, ina maana kubwa sana. Kama nilivyoongea mwanzoni, sasa hivi tunakwenda kuangalia rangi nyeusi. Tutaangalia nyeusi inawakilisha nini, na tutaangalia kwa undani hii rangi nyeusi katika utoaji wa kafara. Tutaangalia hii rangi nyekundu pia rangi hizi ndo rangi kubwa kubwa ambazo wanatumia Freemason, nyeupe, nyekundu na nyeusi. Lakini kama tulivyokuambia hapo nyuma kwamba nyeupe inawakilisha kwamba ni utukufu, usafi, ndio inamaanisha weupe. Lakini hiyo nyeupe ikitia doa tu inakuwa sio nyeupe tena, inakuwa sio usafi tena. Kwa hiyo tumeona hapo kwenye hiyo video, na shetani huwa atumii nyeupe flat, yani nyeupe pure, lazima ichanganywe na nyeusi. Lazima nyeupe ichanganywe na nyeusi. Kama sio nyeupe ichanganywe na nyeusi, basi atatumia nyeupe tu au atatumia nyekundu tu. Na tunaona hata kwa waganga wa kienyeji huwa wanapenda kutumia rangi nyeusi na rangi nyekundu na nyeupe kwa mbali. Ya moja kwa moja unaona kwamba shetani huwa anapenda kutumia hizo rangi. Kwa hiyo tutaangalia pia hii rangi nyeusi na inamaanisha nini, inawakilisha nini. Rangi nyeusi hii inawakilisha giza, uovu, upotevu, uchafu. Siku zote giza nyeusi ndiyo maovu yao yanapofanyika. Ukisoma ile Yuda 1 mstari wa 13, ufalme wa giza, mamlaka ya ushetani. Kwa hiyo rangi nyeusi inamaanisha ufalme. Ufalme wa nani? Ufalme wa giza au mamlaka ya shetani. Kwa hiyo rangi na rangi nyeusi huwa ndo inatumika zaidi kuliko rangi zozote. Rangi nyeusi shetani huwa ndo anaipenda kuitumia zaidi. Kwa hiyo kwenye hiyo video ya Zuchu ina maana kubwa sana, usichukulie juu juu tu. Na kuna video nyingi ambazo tunaona wanatumia rangi mbalimbali kuwakilisha kitu fulani. Kila rangi inawakilisha. Pia rangi nyekundu inawakilisha pia uongozi. Ya rangi nyekundu pia inawakilisha uongozi. Tunaona Mama Samia anavaa rangi nyekundu, inamaanisha pia uongozi. Kama nilivyokuambia hapo nyuma. Kwa hiyo kipindi kijacho tutaangalia maana ya Rainbow na tutaangalia nyimbo ambazo zina support ushoga. Tutaangalia nyimbo ambazo hazionyeshi maadili ya Kitanzania, kwa sababu tunajua msanii ni kioo cha jamii. Je, vipi jamii inakutazama vipi wewe? Wewe kama msanii, kama kioo cha jamii, wewe kama kioo cha jamii, jamii inajifunza nini kutoka kwako? Tutaangalia pia nyimbo zile ambazo Ambazo hazionyeshi uasilia. Kwa hiyo usisahau pia kusubscribe channel yetu YouTube hapo, usipite bila kusubscribe, comment, tuambie chochote, tuambie kama una kitu chochote cha kuzungumza hapo chini, tuambie kwenye comment, tutakisoma, tuta.